Mume wangu, hivi ni kazi gani mpaka muda huu jamani? Hivi lini nitapata muda kuzungumza na wewe nikiwa kama mke wako?
Karen, natakiwa utambue kwamba hatuwezi kuweka garantii kwenye kitu kinachoingiza pesa. Sasa.
Lakini Jafet, hivi haya maisha mpaka lini? Lini na mimi nitapata muda kuzungumza na wewe ukiwa kama mume wangu jamani?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hicho kitu unachotaka kuniambia ni cha muhimu kuliko pesa ambazo zinakufanya unakuwa hivi?
Tutaishi hivi mpaka lini lakini? Sikiza mume wangu nikwambie, nakuomba leo tu, leo tu.
Sawa, naelewa. Naelewa kila kitu kwamba wewe ni mke wangu natakiwa nikujali. Lakini siwezi kukaa bila kazi, hatuwezi kuishi bila kazi. Ndugu zangu wananitegemea, ndugu zangu wananitegemea. Siwezi kukaa bila kufanya kazi. Kazi ndio chanzo cha fedha ambazo kinakufanya wewe unakuwa hivyo.
Jafet, sikiza nikwambie mume wangu, nakuomba japo leo tu, leo tu.
Sawa, nakuelewa, lakini kwa nini?
Lakini Jafet, hii ni ndoa gani jamani?
2 minutes, 2 minutes. Ha?
Jafet! Jafet mume wangu, mbona umeamka bila kuniambia?
Mimi leo sikupenda kabisa kukusumbua. Nilitaka nikuache upumzike.
Vipi, umeshapata chai?
Bado sijapata chai, lakini nikifika kazini na kuahidi nitakunywa kabla ya kuanza kazi. Yeah.
Itabidi ufanye hivyo mume wangu.
Furahi sana kwa kujali afya yangu.
Nisipojali yako nitajali ya nani pia mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu.
Napenda pia mume wangu. Ina maana unataka kuniambia hujaona sehemu yote ya kuibusu isipokuwa mkononi mwangu?
Yeah. Ni kiungo muhimu sana kwa sababu ndo kimehifadhi kumbukumbu ya ndoa yetu.
Ah.
Yeah.
Nashukuru, nimefurahi kusikia hivyo.
Asante sana. Lakini naomba leo popote utapokwenda nipe taarifa, okay?
Ah, usijali kwa hiyo mume wangu.
Sawa.
Penda pia. Naomba nikutakie kazi njema mume wangu.
Okay, good day.
Mama.
Ben. Vipi?
Shikamoo mama.
Marhaba. Kwema unakotoka?
Kwema.
Haya, ngoja nianue kwanza nguo hizi. Brian, kila jambo lina wakati wake. Na likifika kila jambo litakwenda sawa.
Mama, unajua wakati nasoma nilitegemea sana kupata ajira, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kuna kitu najifunza. Mama, sio kila anayesoma anaweza kupata ajira.
Haswa hilo mwanangu ni jambo jema. Kwanza ukijiajiri unakuwa huru, unajiamini. Na hata mimi mama yako nilipokosa ajira nikaingia kwenye kujiajiri, na hilo ndio limefikia hata hapo ulipofika wewe.
Ni kweli mama, najivunia vitu vingi sana kutoka kwako. Kwanza uelevu, ufanisi, matunzo na mafunzo bora nayopata kutoka kwako. Ila mama, wewe umekuwa kiungo muhimu sana kwenye maisha yangu. Yaani wakati mwingine najiona kama na wazazi wangu wote wawili. Yaani kwa maana mama, yaani wewe unafanya kazi za watu wawili ndani ya mtu mmoja. Alafu mama, nikuulize kitu. Hivi babangu alikuwa mtu aina gani?
Mwanangu Brian, baba yako alikuwa ni mchapakazi. Baba yako alikuwa ni mtu hodari anayependwa na watu, watoto wadogo, wakubwa, na hata baadhi ya viongozi wakawa wanamtumia katika kazi zao. Na nikikuangalia wewe una tofauti na baba yako, naona mle mle unapita. Kwa hiyo mwanangu, yani usiwe na shaka, utafika tu hapo katika malengo yako uliyopanga.
Nashukuru sana mama kwa maneno yako mazuri. Ila sasa mimi naona nikuache uendelee na shughuli zako.
Haya mwanangu.
Badilishe nguo hapo nikusaidie kazi ya gengeni.
Sasa maana mimi nilikuwa nafua hapo nimechoka. Naona nikabandika mboga hapo na naona muda wenyewe ndio hivyo. Sasa unakwenda.
Jafet mume wangu, hivi ni kazi gani unazozifanya mpaka sasa hivi jamani? Hebu angalia sasa hivi ni saa ngapi?
Kumbe ni saa 8. Okay, sawa. Basi mke wangu, hebu naomba unipe masaa.
Masaa mawili? Sasa kutakuwa kumesha kucha jamani. Hebu tazama mume wangu, na mimi nina nafasi yangu nikiwa kama mke wako.
Lakini mke wangu, unajua kabisa hiki kitu ni cha muhimu sana. Hakuna kitu muhimu kama kazi. Okay, sawa. Basi naomba unipe lisaa moja.
Serious.
Yeah, I'm coming. Okay.
Sawa. Jafet, Jafet, mume wangu. Amka, umechelewa kazini jamani. Umelala sana. Sasa ndio uende kuoga jamani.
Hapana, siwezi kwenda.
Sasa kazini mume wangu unaendaje wakati hujaoga?
Nimeshachelewa sana.
Sasa mume wangu jamani, ingebidi uoge hata kidogo. Lakini inatakiwa aoge mume wangu.
Basi hebu ngoja mimi niwahi, okay?
Lakini hata nikusaidie.
Ah, no, wewe acha kwa sababu nimeshachelewa sana sasa hivi.
Lakini mume wangu, hili ni jukumu langu.
Eh?
Sawa, basi ngoja mimi niwahi. Okay? Ngoja niwahi.
Lakini mume wangu hata chai je?
Nitakunywa ofisini. Sawa?
Basi sawa, wai.
It's okay. Okay? Bye.
Love you.
Love you too. Habari ya asubuhi.
Vipi bosi?
Salama.
Mbona hivi?
Kwa nini nimechelewa sana?
Ndio.
Sasa nitakueleza kwa nini nimechelewa. Okay? Wacha mimi na ofisi. Vipi tena? Mbona mpiga la kutwani?
Kuna jambo limenishangaza sana.
Kitu? Kitu gani hicho tena?
Ni vyema ukalifahamu, lakini it's not official.
Ah, okay. Vipi kuhusu wateja chumba na mambo?
Hizo ndio habari zitakazo kuzungumza. Hebu nifuate.
Lakini Jafet mume wangu, ni lini mimi na wewe tumeshawahi kukaa chini kuzungumzia ndoa yetu?
Kwa nini umeamua kuniuliza swali kama hilo?
Ni wajibu wangu. Na isitoshe, kuna ahadi nyingi tulizoahidiana mimi na wewe. Iko wapi ahadi yako?
Karen, mbona ahadi nyingi naendelea kutimiza? Je, hauvai vizuri? Hauli vizuri? Hupati mahitaji? Sasa ni ahadi gani ambayo unasema mimi sitimizi?
Umeipa asilimia ngapi kazi yako?
Unajua Karen, sasa hivi maisha yamebadilika sana. Na hii mimi ndio inanifanya nipe 100% kazi yangu. Kwa sababu unatakiwa utambua kwamba kazi ndio chanzo cha kupata fedha. Na fedha ndio ina influence love. Na love bila fedha haiwezi kupursue. Kwa hiyo unavyoona wewe ni kipi bora kati ya kuku na mayai yake?
Jafet, tambua kila kitu kikizidi ni sumu.
Karen, achana na hizo fikra. Wewe utabaki kuwa mke wangu na nitabaki kuwa nakupenda kama vile ninavyopenda kazi yangu. Yeah. Nakupenda sana mke wangu.
Nimefurahi kusikia maneno yako matamu.
Naomba tuzungumze kwa haraka kidogo, maana kesho nilikuwa na mteja anazungumza naye.
Okay, sawa. Ni kuhusu kazi na weledi. Unajua sasa hivi kumekuwa na mrundikano wa kazi nyingi sana ambazo hazijafanywa kazi hapo ofisini. Wewe, mimi na wazo. Naona tutumie muda wa overtime kama ni muda wa kufanya fixing ya haya kazi ambazo zinajitokeza ili tuweze kuclear hili jambo. Kwa hiyo nimekuita hapa, nilikuwa nataka uende ukazungumze na wenzio, alafu muone hili jambo mnalifanyaje, kisha mnipe majibu haraka iwezekanavyo. Sawa?
Sawa. Kama kawaida yetu, hata siku moja mwenyewe kikao kimetimia kwa wakati.
Hivi ina maana Neema humjui bosi wako? Yeye ndio bingwa kuchelewa katika kikao, lakini ukichelewa wewe, haki ya Mungu cha moto utakiweka.
Habari za asubuhi.
Asalamu alaykum.
Ndio. Asanteni kwa kuwahi. Na nafikiri kikao chetu kitakuwa sio cha muda mrefu. Ya, lakini niliongea na secretary kuhusu kufanya kazi effectively wakati wa overtime. Na hii yote ni kwa sababu ya kupunguza msongamano wa kazi hapo ofisini. Lakini cha kushangaza sijapata feedback yoyote. Hii ina maana gani katibu?
Boss, nilikuletea feedback tena kupitia memo, ila yote hii ni kutokana na hizi siku mbili ulikuwa busy sana. Juzi tulikuwa tukutane tuzungumze, lakini ilishindikana na ukanipa appointment ya siku inayofuata. Jana pia ilikuwa tuzungumze, ilishindikana, ila basically kwa upande wao mimi naomba wajizungumze wenyewe.
Kwa hiyo maana hili swala haliwezekani. Sasa tunawezaje kupunguza msongamano wa kazi hapo ofisini? Na kimsingi niliwaambia kwamba nitawalipa. Sikusema kwamba nitawalipa.
Ni kweli mkuu, lakini mimi nadhani mazungumzo yote tunazungumza hapa tunatazama kazi, lakini hauwezi tu kufanya kazi bila kuwa na familia bora. Sasa lazima mtu utenge muda wa kutazama familia yako, Na kutaka kujua ni kipi ambacho kinakabili familia yako. Lakini tunapozungumza masuala ya overtime mkuu, kiukweli overtime ni maamuzi ya mfanyakazi na sio lazima.
James, sioni pointi yako hapo. Kwa sababu mimi ninavyojua hakuna familia bora bila kazi. Ni lazima ufanye kazi ili uweze kukidhi matatizo ya familia yako. Sasa utakaa na familia bila kufanya kazi? Naomba mnisikilize kwa makini sana kwamba kuanzia hivi sasa natoa tamko kwamba overtime itakuwa sio hiari tena, itakuwa ni lazima. Yes. Na kama utaona kwamba hiki kitu hakikufai, basi utatupisha. Kwa sababu hatuwezi kukaa kila siku tunabembelezana. Nimemaliza.
Mimi siko tayari kabisa kwa hilo. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Nakuacha. Utalazimisha kuja kufanya kitu ambacho si lazima, ni hiari. Mimi niko tayari kwa lolote.
Lakini wakati unalifanyia hiyo kazi, hebu kaniletee faili la application ili niweze kuangalia watu walioomba kazi. Yes Kaile. Nipigie baadaye. Nipigie baadaye, sasa hivi nina kazi. Sawa, nasema nipigie baadaye, sasa hivi nipo kazi. Nina kazi nyingi, kwa hiyo usipige mpaka nitakapokupigia mimi nitapokuwa free. Umenielewa?
Lakini bosi, wewe si mke wako.
Neema, napokuwa kazini ni kazi. Habari za familia ni nyumbani. Huwezi ukachanganya kazi na familia.
Mimi naona ni vyema ungemsikiliza. Huenda na matatizo.
Hebu achana nayo.
Bila shaka utakuwa umenielewa sana. Inabidi kwenye suala hili uwe makini.
Nimekuelewa sana Neema. Labda mimi nataka nikuulize kitu kimoja Neema. Hivi nadhani Neema, kwa kile nilichokizungumza pale ofisini, wewe unadhani nitakuwa nimekosea? Hapana Neema, sijakosea. Ila labda uwasilishaji wa jambo haikuwa mahali pake, na ndio maana labda imekuwa tofauti sana kwa watu wengi pale ofisini. Na labda nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa nafanya vile kwa ajili ya maslahi ya kazi yetu.
Unajua James, wewe ulizungumza kwa ajili ya maslahi ya wengi. Wakati huo ukasahau kwamba watu wanaozungumzia maslahi ya wengi pindi wanapopata matatizo wanapata kwao. Hivi unafikiri ni kwa nini bosi anakuandama wewe peke yako?
Hapana, sielewi. Ila labda nikwambie kitu kimoja Neema. Kila jambo linalotokea lina makusudio yake. Na mimi huwa mara nyingi napenda kuwa mkweli kwa sababu najua, ila kwa kipindi hichi unadhani mimi nifanye nini?
Ni swali zuri sana hilo James. Mimi naona kwa sasa hivi tufuate matakwa ya bosi anavyotaka.
ili tulinde maslahi ya kazi zetu. Hivi si umesikia kwamba anahitaji kuongeza mfanyakazi mwingine? Sasa hivyo huwezi kutafakari kama itakuwa ngumu sana kwa upande wako. James, mimi naomba kushauri jambo. Onyesha mabadiliko ya ndani. Fanya kazi kwa bidii. Si unajua maisha sasa hivi yalivyo magumu.
Sawa, nimekuelewa. Na nikwambie tu kitu Nene. Nimekuwa ni mtu ambaye najivunia kuwa na wewe, na mara zote naupokea sana ushauri wako pindi unapojaribu kunishauri kitu, ila mimi nataka nikuridhishe, nitafanya kila ambacho unahitaji nifanye.
Fanya kuanzia sasa. Unajua James, mimi nimeshazoea uwepo wako. Sitaki kabisa kukupoteza pale kazini. Tufanye kazi.
Maana unajua mambo mengine haya yanachanganya, yanachanganya sana, ila kwa sababu imebidi tufanye, haina jinsi. Kama unavyojua maji ukiyavulia nguo lazima uyaoge.
Lazima uyaoge.
Jafet mume wangu, hivi ni kazi gani mpaka muda huu jamani? Hivi lini nitapata muda kuzungumza na wewe nikiwa kama mke wako?
Karen, natakiwa utambue kwamba hatuwezi kuweka garantii kwenye kitu kinachoingiza pesa. Sana.
Lakini Jafet, hivi haya maisha mpaka lini? Lini na mimi nitapata muda kuzungumza na wewe ukiwa kama mume wangu jamani?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hicho kitu unachotaka kuniambia ni cha muhimu kuliko pesa ambazo zinakufanya unakuwa hivyo?
Tutaishi hivi mpaka lini lakini? Sikiliza mume wangu nikwambie, nakuomba leo tu, leo tu.
Sawa, naelewa. Naelewa kila kitu kwamba wewe ni mke wangu, natakiwa nikujali. Lakini siwezi kukaa bila kazi. Hatuwezi kuishi bila kazi. Ndugu zangu wananitegemea. Ndugu zangu wananitegemea. Siwezi kukaa bila kufanya kazi. Kazi ndio chanzo cha fedha ambazo kinakufanya wewe unakuwa hivyo.
Jafet, sikiza nikwambie mume wangu, nakuomba japo leo tu, leo tu.
Sawa, nakuelewa, lakini kwa nini?
Lakini Jafet, hii ni ndoa gani jamani?
2 minutes, 2 minutes. Ala?
Jafet!
Hili faili limekuja lini?
Ni muda kidogo umepita, kama wiki moja hivi.
Okay. Nimefuatilia hili faili. Nimeona ofisi yetu inahitaji sana mtu kama huyu.
Lakini inavyoonyesha ndo kwanza ametoka chuo.
Usijali, kwa CV zake anaonekana ni mtu mmoja yuko bright sana. Kwa atatufaa huyu.
Vipi kuhusu uzoefu? Maana uzoefu ni kitu cha muhimu sana katika ofisi bosi.
Hebu ngoja tumuone kwenye usaili. Nafikiri tutajua uwezo wake kivitendo.
Okay.
Tutajua.
Haya, asante, naendelea na kazi zangu.
Sawa.
Gengeni. Gengeni. Wenyewe. Gengeni.
Karibu dada. Sijui nikuhudumie nini?
Usiniambie kwamba wewe ni mhusika wako.
Ndio, ni muhusika. Unahitaji nini?
Asante, naomba uniwekee matango matatu, niwekee na ile tikiti
Hizo hizo.
na maembe mawili.
Sasa
Ah, usijali.
utakuja kuunganisha hata kesho.
Yeah.
Haya, karibu sana.
Asante.
Karibu tena na tena. Haya, karibu sana dada.
Nani?
Mama, ulikuwa wapi kipindi mteja anahitaji huduma?
Vipi? Mboga, unajua. Vipi, umeuza kidogo?
Nimeuza, nimempatia.
Ah, kulikuwa na mteja eh? Umemhudumia?
Nishamhudumia. Haya.
Basi tena afadhali maana nimechoka.
Nakusaidia.
Nimechoka na kazi imeisha.
Nilitamani nikuone na furaha, lakini leo imekuwa tofauti kidogo. Kuna tatizo?
Ni kweli Brian, kuna matatizo lakini ni ndani ya familia yangu. Nafikiri haipasi kukwambia.
Unajua nini Kairi? Sio kila tatizo unaweza kueleza. Ni vizuri ukaniambia. Maana kuna mambo mengine lazima ushirikishe mawazo ya watu wengine, ili hata unapotoa maamuzi ukatoa maamuzi sahihi. Ni vyema tu ukaniambia.
Ni kweli nina matatizo Brian, lakini hapa sio mahala pake.
Pole sana Karen, lakini hili tatizo umelifanya kuwa kubwa mno kuliko taswira ya tatizo lenyewe.
Sikiza nikwambie kitu Brian. Tambua kwamba siri ya mtungi aijuaye ni kata. Na isitoshe mimi ndo najua naumia kiasi gani juu ya hili tatizo.
Nafahamu kiasi gani unaumia Karen, hasa pale unapokosa faraja na upendo wa karibu. Sababu nyinyi wanawake mna tabia ya kubadilika kutokana na jambo dogo sana. Ila mimi nikuombe usilifanye hili tatizo kuwa kubwa kiasi hicho likakufanya ukose amani. Sawa Kaire?
Nitajitahidi Brian, lakini pia nashukuru kwa ushauri wako, maana unanifanya nijione mpya katika kichwa changu.
Usijali Kaire, na nikuahidi hili tatizo tutalifanyia ufumbuzi.
Sawa, nashukuru sana Brian.
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain. When I believed in forever, and everything would stay the same. Now my heart feel like December when somebody say your name.
Ndio. Naomba taarifa sahihi kuhusu hili faili la Alex Samaginga Limited. No, nasema hivyo kwa sababu ili faili halijakamilika. Sasa jamani, hivi kwa nini tunafanya kazi pasipokuwa na weledi? Ndo haya ya mambo tunaongea kila siku. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Ninachohitaji mimi, ili faili kesho asubuhi nalihitaji ofisini mapema. Sijui utafanya kazi saa 9, saa 11, ninachohitaji lije likiwa limekamilika na dokumenti zake. Nadhani umenielewa. Karen, unatoka wapi muda huu?
Nimetoka supermarket kununua juisi mume wangu.
Kununua juisi saa hizi? Unatoka kununua juisi?
Lakini mume wangu, nimeona kila nikikwambia uniletee juisi, hautaki kuniletea, nikaamua niende mimi mwenyewe. Kwani kuna tatizo gani?
Sawa, wakati mwingine huwa unanikumbusha kama hivi kwa sababu kazi zinanibana muda wote. Nakuta sina hata muda wa kufikiria kununua vitu vidogo vidogo kama hivi.
Sawa, nimekuelewa. Kama nimekukera naomba unisamehe.
Ah, sijali. Lakini vipi? Huyu Kipemba alileta mzigo wangu hapa.
Yeah, alileta kila kitu tuliagiza.
Ulimpatia pesa?
Nilimpatia.
Okay.
Si sawa, naomba nitoke kidogo.
Hakuna shida, hakuna shida. Mimi ninakuja.
Sawa.
Ah, Neema. Wanaacha ya singa singa. Umependeza hizo nywele zako kama mikonge. Nabii.
Oh, vituko sana wewe.
Mambo nini?
Safi kabisa.
Uko poa? Mambo nini?
Fresh.
Kweli na mimi naona yako fresh. Maana hiyo shadow ilivyokukaa. Haya, kama umechinja kuku. Huyu bwana yupo?
Yupo yupo.
Hamna noma, ngoja nimcheke.
Lakini sina taarifa zako.
Taarifa gani sasa? Mimi nimekuwa treni ya Kigoma nikija nipige honi. Pwi!
Ila Kipemba wewe, hivi kwa nini kila muda huku wewe una masiara tu?
Ah, wewe bwana wewe.
Basi nenda.
Basi ukimaliza unione.
Haya bwana, poa.
Ondoka kidogo nikuone.
Jamani.
Unacho?
Haya bwana.
Niamini usiamini. Sikuamini kabisa. Sikuamini, nikasema hivi kweli huyu shemeji Karim ndo anafanya vitu kama hivi? Anafanya, yani nashuhudia kwa macho yangu anafanya vitu vya ajabu. Nikasema jinsi Jafet anavyomhangaikia huyu mwanamke, wakati mwingine ananituma kule supermarket nanunua mavitu ya laki, laki mbili ili shemeji anenepe, avimbe, akipita mtaani watu wamtazame.
Kwa Kipemba. Kipemba. Unajua kuna vitu vya utani na vitu vingine vya serious. Una uhakika na hicho nakizungumza?
Nisikilize Jafet. Mimi siwezi kuzungumza kitu ambacho sina uhakika. Macho yangu hayanidanganyi mimi, Karim namjua kabisa.
Na nimewakuta kwa macho yangu wanatokea ile barabara ile barabara ya nani kule, ile barabara ya Temeke kule, wanatokea kule. Nikasema haiwezekani, kwa sababu sasa hivi vijana wa mtaani ni wabaya mno. Nikasema mimi kwangu haiwezekani, hili swala haliwezekani. Lazima nikamwambie Jafet. Nisikilize Jafet, nikwambie. Vijana wa mtaani sasa hivi ni wabaya. Kwanza ikifika muda kama wenyewe wanakula karanga, alafu baadaye wanajisifia wakichukua wanawake za watu. Oh, mjini msingi kiuno.
Karen.
Karen huyo huyo.
Karen ni mke wangu.
Mke wako wewe Karen. Labda kama wako mapacha. Nikaona hapana, nikimwangalia tu kwa macho hivi haitakuwa ukweli, na hata nikikwambia wewe haitawezekana. Nikawapiga mpaka picha.
Hizo picha unazo?
Ninazo. Sasa nitakosaje kumpiga picha? Hizi hapa. Kapendeza na hiyo gauni, si ndio nilimnunulia siku ile 200,000. Ndio maana nilikwambia una moyo. Maana hivyo vitu vinahitajika moyo kaka. Kiko wapi?
Karen.
Nani angekuonyesha vitu kama hivyo? Si ningekaa nazo tu, ningetupia hata Facebook nikajiangalia mwenyewe.
Kipemba, nitumie hizo picha.
Nakutumia.
Unamjua huyo jamaa?
Huyu jamaa namfahamu. Namfahamu huyu. Huyu anafanya mazoezi, anapiga nondo kwa ajili ya wanawake za watu kama hao. Lakini usije kufanya vitu vya ajabu.
Nitafanya chochote kwa ajili ya mke wangu.
Usije ukanisababishia nitaenda jela.
Kipemba, nitafanya chochote kwa ajili ya mke wangu.
Oho, wewe unataka kuharibu. Unataka kuharibu. Mimi nikienda jela familia yangu itakula nini wewe?
Karen.
Mimi naondoka.
Karen. Usinishike.
Kwani kuna nini kilichotokea? Mbona sielewi?
Ulikuwa wapi?
Nimetoka ku refresh mind.
Ulienda ku refresh mind eh? Unafikiri sijui kinachoendelea?
Mume wangu, bado sijakuelewa ni nini unachokizungumzia.
Hivi Karen, mimi na wewe tumeoana juzi tu. Sasa hivi unaanza kunifanyia ushenzi ushenzi usiokuwa na maana.
Lakini mume wangu, kwani unachokiongea ni kitu gani? Mbona sikuelewi?
Lakini nini? Lakini nini? Karen, wewe unatoka kwenda kutembea na vijana wajinga wajinga wa mtaani. Eh?
Sijakuelewa unamaanisha nini mume wangu. Alafu isitoshe, mimi nimetoka tu kutembea kuangalia mazingira.
Ah, unafikiri sijui eh?
Kwani kuna ubaya gani mume wangu?
Unafikiri sijui?
Mume wangu, cool down.
Siwezi kucool down. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sawa? Najua kila kitu ambacho kinaendelea. Unaniambia unaenda ku refresh mind. Una refresh mind na ujinga huu. Ujinga wewe ku refresh mind. Eh? Hapa ndo una refresh mind wewe. Hapa ndo una refresh mind. Kumbe ndio maana toka siku zote uko unarudi usiku, unarudi usiku, unaenda kufanya ujinga wako. Unadanganya danganya mimi, unaenda kufanya ujinga.
Cool down.
No, usinishike.
Lakini mume wangu, kwa nini mimi nikiongea hutaki kunisikiliza?
Siwezi kukusikiliza. Nakusikiliza ujinga. Nasikiliza ujinga mimi. Mimi mtu na elimu zangu nasikiliza ujinga wako. Okay, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kwa hiki ulichokifanya wewe unakwenda kunitafutia matatizo.
Cool down.
No, na utanitafutia lawama.
Jafet, nisikilize nikwambie mume wangu.
Nikusikilize nini? Siwezi kukusikiliza. Nasema haki ya Mungu, utanitafutia matatizo. Nitaondoa roho ya mtu.
Sasa mume wangu, naomba japo na mimi.
Stupid woman.
Maana nilikuwa nimepaki bajaji yangu hapa ili dogo aje kuosha. Unaona ujio wako ghafla. Tatizo nini?
Kipemba, nataka kujua kwamba kitu ulichokuwa unakiongea ulikuwa una uhakika nacho.
Sasa mimi nitazungumzaje kitu ambacho sina uhakika nacho? Mimi si nimekuletea mpaka picha, alafu labda nikwambie kitu fulani brother. Watoto wa mtaani huku siku hizi sio watoto wazuri. Kwa sababu mida kama hii jioni utawakuta wanakaranga na goma. Unalijua goma wewe? Goma muogo. Umeona goma muogo. Sasa ukichezea, kwa sababu uchazo ya kula baga na chipsi mayai na mayai haya ya siku tatu, utapotea.
Nisikilize, mimi ninachokitaka ni kujua huyo jamaa yuko wapi.
Mimi nitakuunganisha kwa sababu mimi sikiunganishi, ila usije ukamfanya kitu kibaya.
Anapatikana wapi?
Mimi simo. Sasa hivi mdaki wa uwanjani.
Unajua pale
Uwanjani anafanya mazoezi sasa hivi. Mazoezi. Alafu akishamaliza kufanya yale mazoezi, anarudi nyumbani anakula ugali mgumu, mgumu sana. Ule ugali anakula na maziwa. Sasa imagine yale maziwa ndio yanatiririka. Yanatiririka.
hivi, unajua wewe Kipemba ni mjinga sana wewe. Hivi unajua thamani ya mke wewe? Au kwa sababu wewe ni kijana unadimba dimba, unapiga huku unaweka huku basi unaona kwamba kila mtu mke ni kitu muhimu sana katika maisha.
Mimi mjinga? Ingia kwenye bajaji twende. Uspaniki basi brother. Hivi vitu havihitaji hasira. Hebu ingia twende uwanjani. Saizi upo uwanjani. Ingia kwenye bajaji twende.
Kipemba wewe unajua ni mjinga sana.
Twende kwenye ingia kwenye bajaji. Yule pale umemwona? Umemwona? Wewe Jafet. Yule pale nyanyuka anakuja. Huyo. Umemwona? Umeona kifua chake?
Vipi?
Hamna shabiki hao. Ongea naye. Unamjua huyo? Ongea naye.
Kuna tatizo kwani Kipemba?
Mimi sijui kama kuna tatizo au la. Wewe unajifanya bingwa wa mazoezi.
Unanifahamu mimi ni nani? Unamfahamu Karen? Humjui, si ndio? Labda nikwambie kitu. Karen mimi ni mke wangu. Na kila kitu ambacho unakifanya wewe na Karen mimi nakijua. Kwa hiyo labda nikwambie kitu kimoja kijana. Huku unakokwenda utapotea. Tena utapotea kweli kweli. Mimi ni mtu na heshima zangu, lakini ni mshenzi kweli kweli kuliko unavyofikiria. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa, ningeweza kufanya chochote chochote ninachokihitaji, lakini nakuhitaji uondoke kwa sasa. Potea, sitaki kukuona katika mji huu. Kwa sababu kitu ambacho nitakufanya hutokuja kuamini kwenye maisha yako. Na nitakuwa lawama kwa serikali, kwa watu, kwa jamii nzima itaniona mimi ni mpumbavu. I say, mimi nampenda kweli kweli mke wangu. Na usijidanganye kwamba atamwacha kwa sababu ya kifua chako hiki.
Kipemba, nini kinachoendelea?
Tsunami umechomoa beti mzee.
Na nakuomba upotee katika huo mji kwa sababu nitafanya kitu kibaya sana.
Twende
Na tena nakwambia potea kabisa katika mji huu kwa sababu nitakuja kufanya kitu kibaya, watu wote wakanishangaa wakaniona mimi mpumbavu.
Twende.
Hem, niache. Na wewe si wewe wapumbavu wapumbavu, si una tofauti gani na huyo? Unakuwa mjinga mjinga. Nisikilize blaza. Ala, vijana mnakuwa wajinga wajinga, mnashindwa kufanya kazi, mna kazi ya kutengeneza tengeneza miili ya kipumbavu ili kuiba haki za watu. I say kijana, nitakupoteza. Ala, nitakupoteza. Pumbavu wewe. Shenzi.
Bro, malizana naye.
Hebu twende wewe, twende.
Samahani bosi. Vipi kuhusu yule jamaa ambaye uliniambia umpigie simu?
Jamaa yupi?
Yule alileta application ya ofisini.
Okay, yule alikuwa anaomba kazi. Sawa, hebu mpigie simu. Okay? Mpigie simu mwambie aje. Ikiwezekana leo.
Sawa. Ila kama leo haupo sawa, kuna tatizo gani?
Neema, si tumelimaliza hili? Kama unapenda kurudia rudia mambo. Tunaongea kitu unarudia, tunaongea kitu unarudia. Nimekwambia mpigie simu aje, ikiwezekana aje leo. Sasa unaniuliza tena hayo mambo mengine yanahusiana nini na kazi?
Ila wewe ni bosi wangu na nimekuzoea na sijakuzoea katika hali hiyo. Mimi naona si vibaya kukuuliza maana nakuona uko tofauti.
Hapana, unaweza kwenda.
Habari, sijui unaongea na nani? Ah, madam. Naam. Nilikuwa ndo nasafiri ila hilo halina shida. Fikapo kwa wakati. Nashukuru. Haya, sawa sawa. Madam. Umeona niitikie wito. Kwa sababu nilikuwa nasafiri hivi kama unavyoniona.
Basi ilikuwa ni bahati yako. Kwani ulikuwa unatarajia kurudi lini?
Mimi naona hapa nipate utaratibu wa ofisi na mimi ndo nitoe maamuzi.
Basi poa, ngoja nikazungumze na bosi ili kama anaweza kuonana naye uende kuonana naye.
Haina shida hilo madam.
Basi nivumilie kidogo. Karibu, jisikie upo nyumbani kabisa. Au una bahati pia. Unaweza ukaenda yuko.
Ah, yuko ofisini. Haya, asante asante. Sasa hivi begi langu naomba nikuachie.
Halina mamilioni huko.
Wewe umefuata nini ofisini kwangu? Alafu mimi na wewe tushamalizana. Unanitafutia nini wewe? Haya, toka, ondoka. Nilishakwambia uhame mji huu. Usimtafutie matatizo. Haya, ondoka.
Lakini sija mwenyewe. Nilileta application zangu then nikapigiwa simu. Nimeitikia wito. Sasa sijaona kosa langu.
Wewe ndio unaitwa Samson Brian.
Ndio ndo mimi.
Sasa mbona CV zako hazifanani na wewe mwenyewe? Mtu Mwenye CV mtu bright kama unafanya mambo ya kishenzi kishenzi, unaiba wake za watu. Wewe si mshenzi wewe. Ondoka tukupigie simu. Nimesema toka tutakupigia simu. Ala.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, habari za nyumbani?
Jambo.
Karibu nikuhudumie.
Hapana, leo sihitaji mahitaji yoyote. Sijui Brian
Brian, una shida gani naye?
nina shida naye mama.
Basi ngoja mimi.
Hapana mama. Nimempigia muda mrefu lakini hapatikani.
Namba ya Brian unayo?
Yeah, nani?
Lakini hebu jaribu kumpigia tena.
Hapatikani kabisa.
Tabia ya Brian, akishachukua simu anaweza asiiwashe, akaitoa vizuri kwenye chaji, lakini asiiwashe.
Basi sawa.
Kwa hiyo akija anamwambia
Karen alikuwa na shida.
Karen.
Sasa mama, mimi naenda.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Nitachangamka.
Ni kwa nini nampigia simu Brian hataki kupokea? Na isitoshe yeye ni mtu muhimu sana kwangu. Na kwa nini ameondoka bila kuniaga mamangu?
Mwanangu, hebu nyamaza kwanza. Hebu nieleze tatizo ni nini?
Ni muda mrefu sana nimeishi katika mateso kwenye ndoa yangu. Ikiwa mimi ni mwanamke, nahitaji furaha na amani katika ndoa yangu. Mama, mume wangu ananinyanyasa sana mamangu, kwa sababu yeye yuko bize muda wote. Sina amani, sipati mnyumba mama kwenye ndoa yangu. Muda wote yeye ni kazi kazi na yeye.
Basi mwanangu, tufanye hivi. Wewe nenda nyumbani. Ukifika nyumbani, mpe mume wako simu, niongee naye. Lakini itakuwa vizuri, nitakuja mwenyewe. Nitakuja mwenyewe. Alafu huyu Brian nitampigia simu, nitaongea naye. Sawa mwanangu? Wewe nenda nyumbani. Nitakuja. Shughuli kidogo tu nataka nimalize hapa. Jioni nitakuja. Baada ya hapo nitaongea na Brian. Sawa? Kumbe Brian ana mambo makubwa namna hii. Alafu hajawahi kuniambia hata siku moja. Wewe mwanangu fanya hivi.
Sawa mama, nimekuelewa.
Wewe nenda. Kuja hapo, ongea, alafu baada ya hapo nitapiga simu kwa Brian.
Huyu mtoto jamani, mbona ni makubwa namna hii?
Habari zenu?
Asante dokta.
Vipi dada, unaendeleaje? Nashukuru. Aisee, poleni sana. Ila kwa huduma ya kwanza ambayo nimempatia, nadhani atapata afueni.
Asante.
Nashukuru dokta, lakini hivi ni nini hasa kinachomsumbua?
Majibu yanaonyesha kwamba mgonjwa wangu ana tatizo lolote, lakini kwa mtazamo inaonyesha kwamba alipata mshtuko. Aidha kuna simu ambayo alipokea ambayo imempelekea mshtuko, ama kuna jambo ambalo ameliona pia likamsababishia huo mshtuko, na inawezekana akawa na msongo wa mawazo kichwani mwake.
Sasa dokta, kama ni msongamano wa mawazo, unafikiri tufanyeje ili tuliweke hili jambo liwe sawa?
Tiba ambayo anahitaji kwa sasa Karen ili arudi katika hali yake ya awali, kwanza ni lazima mumpatie furaha, sawa? Pia kama kuna tofauti kati yenu, ni vyema mkakaa chini mkazungumza ili kumaliza hizo tofauti. Karen, baadaye mama. Vipi dada, unaendeleaje?
Unajua James, mzunguko wa matatizo haya yote yaliyotokea, hususan matatizo ya mimi na mke wangu Karen, yamenifunza kwamba kuna wakati lazima utenge muda wa kazi, lakini pia utenge muda wa kukaa na familia yako. Na hapo ndipo naamini maneno yako. Kumbe ulichokuwa unakizungumza kilikuwa sahihi, James.
Lakini mara nyingi usahihi wa jambo hauwezi kupatikana bila kupitia changamoto, na changamoto ndizo zinazomjenga mtu. Lakini mimi nafikiria kwa sasa, hebu tutazame hali ya Karen kwanza.
Ya, ni kweli, na kitu kinachonishangaza, yaani kinachonichanganya zaidi ni juu ya huyu Brian. Kwa sababu mimi naamini kabisa Brian atakaporudi kutakuwa na uwezekano mkubwa sana kwa mke wangu Karen kurudi katika hali yake ya awali.
Pole sana. Lakini kwa taarifa nilizosikia mama anazungumza, alisema Brian anarudi lini?
Yeye alisema kwamba atarudi baada ya siku mbili.
Basi mimi nadhani tuvute subira tu, maana haya mambo tukiyaishi sana, wakati mwingine unaweza ukaji over stress.
Unajua James, nampenda sana mke wangu, na ndio maana naumia sana kumuona anapitia katika hali kama ile. Lakini anyway, cha msingi tu mimi niseme nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kujitoa kwako. Nashukuru kwa kuacha kazi zako kuja kunisupport mimi kwenye matatizo ya familia, matatizo yananihusu mimi katika familia yangu. Nashukuru sana James.
Unajua mkuu, mimi sijaona sababu ya wewe kunishukuru, kwa sababu mimi kama kijana na kila sababu kujaribu kuzikabili changamoto zinazomkabili kijana mwenzangu. Ila tu mimi kitu ambacho najaribu kukizungumza, mimi nadhani kwa sasa sisi tupige tu kazi.
James bwana, tufanye kazi lakini pia tuangalie familia. Na familia bora nimegundua kwamba hiji hivi hivi. Ni lazima upate muda wa kukaa na familia yako, ujue matatizo yanayowazunguka, Ujue unasolve vipi?
Kwa hiyo umerudi huku huku kwangu. Mimi mwanzo mkuu, mimi nilikuwa nakuona unavyojaribu kuweka ugumu kazini. Lazima tufanye overtime, lazima tufanye overtime. Unajua mimi nikaa natazama. Lakini kwa sababu ndio mkuu amesema, wewe utafanya nini?
Jamani, mimi sina cha zaidi. Cha msingi tu ningependa niwashukuru sana, kwa sababu katika kipindi chote cha matatizo mmekuwa pamoja na mimi, mmeumia pamoja na mimi, kila ambalo nimekuwa nalipitia mmenishika mkono. Mimi nafikiri hiki ndio kitu kizuri sana, kwa sababu mnapokuwa katika ofisi moja mnakuwa kama familia. Kwa hiyo mimi ningeomba ushirikiano wetu uendelee kwa kila jambo, kama ambavyo mmefanya katika mambo ya familia, katika mambo ya kazi, katika kila jambo. Mimi nafikiri kingekuwa kitu kizuri zaidi.
Ni kweli mkuu. Na mimi nilikuwa nina jambo moja. Jambo pita si ndwele. Na kutokana na matatizo yaliyoingilia kati hapa, imetuweka busy sana na mambo ya kufuatilia swala la familia yako. Ila kuna kazi nyingi ambazo hazijafanyika kipindi hichi cha siku hizi mbili tatu ambazo tulikuwa tunajaribu kuweka mambo sawa. Mimi kwa na wazo kama kutakuwa na uwezekano, hebu kuanzia kesho tuwe busy na kazi zetu ofisini, kwa sababu changamoto zilizotokea naamini zimetujenga. Kwa hiyo tuamini kabisa mkuu, kuna muda wa kazi na kuna muda wa familia. Sasa unapofika muda wa kazi, basi tupige kazi.
Ni kweli kabisa. Yeah.
Na unapofika muda wa familia, basi tuna kila sababu ya kutazama familia zetu.
Hilo nimejifunza James, nimejifunza sana. Yaani James bwana. Hilo nimejifunza.
Yaani mimi kwa upande wangu mimi binafsi kiukweli nina amani sana ndani ya moyo wangu. Unajua siku zote nilikuwa nikiomba ni lini litatokea jambo lililotokea leo. Yaani sijui hata niongee nini. Unajua siku zote wanasemaga kwamba wanapokutana wawili watatu afu wakaishi kwa muda mrefu ni zaidi ya ndugu. Kwa hiyo mimi ni lazima unapopata tatizo sasa sisi pia tuumie. Ndio maana tulikuwa tunaumia sana kipindi kile kupitia maisha yako. Nimefurahi sana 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 zaidi ya sana.
Basi sawa, lakini pia nilikuwa naomba sana kama inawezekana tungepata muda zaidi, angalau tukae tunywe hata maji kidogo, angalau tuongee zaidi, ikiwezekana awepo na mfanyakazi wetu mpya.
Unajua nini mkuu? Nasikia simu yangu mfukoni inatekenya tekenya hivi.
Ndio.
Bila shaka najua ni nyumbani wananiita.
Unaweza kwenda, unaweza kwenda.
Basi mimi nikaomba niwaage.
Usijali, usijali.
Tutaonana mimi nadhani kesho.
Kwa sababu ndo hayo mambo tunaosemea familia.
Sawa sawa.
Lazima uwe makini. Sababu kuna kitu nataka kusema. Nilikuwa nimechukua simu ya Karen, nilikuta kitu cha ajabu sana. Yaani kumbe Karen alikuwa atembei na yule kijana kama ambavyo nilikuwa nafikiri.
True?
Yes.
Kwa hiyo vile vitu vyote wanavyofanya vile, kweli yule kimenteni atembei naye Karen.
Acha masiala.
Na nimekuja kugundua kwamba kumbe yeye ndo alikuwa chanzo cha kurekebisha ndoa yangu.
Kivipi?
Wakati mimi na Karen tunagombana, kumbe yeye Brian alikuwa anachukua nafasi ile kama kurekebisha.
Ishakuwa noma. Sasa tunafanyaje?
Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nataka muelekeze nyumbani kwa kina Brian, ili kama inawezekana niende nikamwombe msamaha kwa kile ambacho nimefanya. Najihisi kwamba ni mkosefu sana kwa kile kitu ambacho nimekifanya.
Unajua ndugu yangu, kuna vitu fulani natakiwa tuzungumze tukiwa serious. Hivi mimi kweli Kipemba nikupeleke anapoishi Brian? Yaani sasa nafanya mtihani nyumbani, alafu majibu nimebandika ukutani. Sijui umeelewa? Alafu nafanya ule mtihani naangalia majibu kule ukutani najaza. Najaza yale majibu.
Sasa wewe huoni kama utakuwa umefaulu?
Si ndio nimeshachomoa beti na mambo yashalipuka. Sasa ule moto utamrudia nani tena? Utanirudia mimi Kipemba?
Kwa hiyo wewe Kipemba unapenda tu kuharibu. Yaani wewe kujenga upendi kabisa.
Ah. Oh.
Huoni kama utakapoenda pale kitakuwa chanzo cha mimi na Brian kuelewana?
Unachogopa mimi utaonekana Kipemba kama jinsi nilivyo.
Huwezi kuonekana Kipemba, huwezi kuonekana Kipemba. Hebu nielewe basi. Kesho unanipeleka unipeleke? Nipe jibu moja.
Utanipa shilingi ngapi?
Kwani kila siku nakupa shida.
Ah, utaniongeza basi.
Achana na hayo mambo ya hela, wewe niambie unanipeleka kesho unipeleke.
Okay, tufanye kitu kimoja. Acha mimi ninyoe hapa. Fanye mishemishe zangu. Kesho asubuhi mimi nitakuja kwako tena.
Hayo ndo maneno.
Sijui umenielewa? Lakini mimi nikifika kule mimi nitoa pembeni kama kawaida. Wewe ndio
Hebu achana na hayo mambo, mimi hata niende. Sawa, haina shida. Poa. Ukitoka hapo tutawasiliana.
ila umepungua brother.
Mimi acha niwe. Wewe ni matatizo yote hapo ni niache kupungua.
Mapenzi eh? Ndoa ndoa.
Acha ujinga, acha.
Kwanza pole sana mwanangu.
Asante sana mama.
Na pia tunamshukuru Mungu kwamba hili tatizo limefanya, inaonekana kabisa Mungu yuko katikati yetu.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Na ninachokiona kwa Brian ni kwamba alikuwa anajaribu kuitetea ndoa ya Jafet.
Ya.
Ndicho ninachokiona.
Ni kweli, ni kweli. Sasa mama, unajua ni kweli kabisa unayosema. Lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa natamani sana nionane na huyu Brian. Huenda nikamwambia kitu ambacho kipo moyoni mwangu. Na anaweza akanisamehe.
Lakini
Kwa sababu nimegundua kwamba nimemkosea sana. Nimemkosea sana Brian.
kiukweli sasa kupitia hili jambo itabidi ujifunze sana.
Ni kweli. Na nimejifunza kwamba lazima uangalie neno nyakati na muda. Kwa sababu mimi swala la ndoa nilikuwa nachukulia tu ni swala la kukaa na kuishi na mwanamke. Lakini kumbe sivyo ilivyo.
Sasa kinachotakiwa kwako wewe hapa, unatakiwa utenge muda wa kazi na muda wa familia.
Yeah.
Ukiweza kupanga haya mambo vizuri, wala mambo yatakuwa safi kabisa.
Sawa mama, nimekuelewa. Kweli kabisa mama. Nimejifunza sana.
Yeah. Mimi labda niseme kitu kimoja mama. Kwanza tunashukuru kwa ushirikiano wako. Kitu kingine hususan kuhusu mgonjwa wetu Karen. Hali yake kiafya kiukweli sio nzuri kabisa. Na Na tunaona kama utapata muda kukaa na Brian, basi mimi nilikuwa naomba ukae umshauri ili tuweze kukutana naye kama kutakuwa na uwezekano kujaribu kuliweka hili swala likae sawa.
Kwa sababu kiukweli mama, hali ni mbaya sana. Yeah. Kwa mimi naona kwa upande wangu, hebu jaribu kuzungumza na Brian. Mpigie simu, zungumza naye ili kama kuna shughuli kule zinaendelea basi akazikatiza kwa mara moja. Akaja tuzungumze ili afya ya Karen irudi kama ilivyokuwa awali.
Kweli kabisa.
Yeah.
Mimi naamini hilo halina shida. Nitalibeba, halina shida. Mimi nitakaa chini, nitaongea na Brian.
Sawa.
Halina shida kabisa.
Sawa sawa. Nitashukuru sana.
Halina shida. Halina shida.
Maana mimi kazi yangu ni kuunganisha mambo kama hivi nimeunganisha, kaja hapa kapatambua, ni kuunganisha unganisha kama treni na reli.
Mzee wa kuunganisha.
Kama haiendi kumbe ndio inafika Kigoma.
Lakini naenda.
Maana huyu si bwana Eli.
Naenda.
Si umeona mambo yalivyokuwa?
Naam, kweli nimeona.
Yameenda sawa.
Unajua mama, kinachoniuma zaidi, nilifanya haya yote kwa ajili ya kunusuru ndoa yake, lakini nikaja kuonekana mimi mbaya. Akanikejeli, akanitukana. Hiki kitu kimeniuma sana mama.
Usisahau kwamba nilikufundisha mwanangu, amani haitafutwi kwenye amani, na huwezi kutafuta amani kama huna upendo, na kama huna upendo huwezi kuitafuta amani, na wewe ulikuwa unaitafuta amani, si ndio mwanangu?
Ndiyo mama, na nilifanya haya yote kutokana tu na upendo wa moyo wangu.
Ngoja mwanangu nikupe kitu kipi. Huwezi kutafuta amani ndani ya amani. Amani inatafutwa kwenye mafarakano, kwenye chuki na kutokuelewana. Na wewe ni wakati wako wa kusamehe, wakati wa kuinusuru sasa, wakati wa ndoa, kati ya ndoa ya Karen na mumeo.
Nashukuru sana mama, maneno yako yamenitoa sumu yote iliyokuwa ndani ya moyo wangu. Natamani kumwona Karen arudi katika hali yake ile ya zamani.
Sasa nataka ujue, Jafet babako alikuwa ni msaada wake mkubwa sana.
Baba yangu
Ndiyo, Jafet alifiwa na wazazi wake, ndio kumchukua kumpeleka kwa taasisi ya watoto yatima. Kwa hiyo wewe na Jafet ni ndugu.
kweli mama, usilojua sawa sana usiku wa giza. Hebu tulifanye hili, nimwite Jafet ili tulimalize hili tatizo.
Leo Neema umekumbuka wigi lako la Pasaka eh? Maana mara mwisho nakuona unaenda nalo kanisani siku ile siku ya Pasaka.
Una kumbukumbu wewe?
Kama mdudu wa maji yule anochora chora.
Ila Kipemba wewe mtata sana ndugu yangu.
Sio mchezo. Hebu tunyanyuke kwanza tugonge cheers kidogo hapo kwanza. Tunyanyuke kwa juu kabisa. Sasa mtu mfupi hapa ndo atakoma.
Jamani, mimi nashukuru sana. Lakini ni jambo zuri kwa sababu unapokuwa na mtu kama Kipemba, mimi nasemaga unaongeza siku, kwa sababu unapocheka tunaamini sisi kwamba unaongeza siku. Kitu kingine nimepungua
Jamaa mpaka kapungua huyo. Si umeona? Ulijua mshikaji kacha kuchukulia goma. Umemtoa China huyu?
huyu Hapana, huyu sio Mchina, huyu hapa hapa, lakini kama Mchina Mchina.
Umemtoa China? Umeona
Sawa, lakini Yote kwa yote napenda kushukuru sana. Namshukuru sana Mungu kwa sababu mke wangu karudi katika hali ya kawaida. Yaani katika kitu ambacho nakipenda kwenye dunia hii basi ni mke wangu. Kwa hiyo nafurahi sana kumuona katika hali kama hii. Kwa kweli hii ni furaha yangu kabisa.
Sasa
Kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine, siku ya leo nafikiri ni siku maalum kabisa kwa ajili ya kumtambulisha mfanyakazi mpya katika kampuni yangu, Mr. Brian.
okay.
Karibu sana.
Asante sana.
Kuanzia kesho tutakuwa pamoja.
Asante sana. Asante.
Karibu sana. Kuanzia kesho tutakuwa naye.
Umtengenezege na makoti yavae. Awe kama wewe.
Uchulo huo kipengo, uchulo huo. Maana yake akifa huyu na mimi sina haja.